Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa. Ongeza sauti alafu.
Mechi ya leo watani wa jadi umeionaje?
Mechi nzuri, lakini leo kwanza tumekuja kutofautisha baina ya watoto wadogo na watu wazima. Lakini leo hatujakuja kwa nia ya kumfunga. Tumekuja kwa nia ya kumpa onyo. Aheshimu kwamba kuna timu kubwa alafu kuna timu ndogo. Kwa hiyo hili ni onyo. Linaitwa mama mkanye mwanao. Na hata wao wenyewe wanajua kwamba leo wamepata onyo kweli kweli. Nataka nisikie yale maneno ambayo alikuwa anazungumzwa tena, Simba ya kawaida, Simba hii sijui namna gani namna gani. Sisi ni wakubwa. Leo tumedhihirisha, mchezo ulikuwa mzuri ya, na leo wao wameomba mpira uishe. Umeona? Na kama nataka mnipe kazi waandishi wa habari, mkanitafutie line up, mniambie kwamba kama Aucho na Mayele na Bangala kama walikuwepo uwanjani leo. Maana mimi binafsi sijawaona, na Faisal namuongezea sijawaona. Lakini tumepokea mchezo mzuri, tumetoa draw, tumegawana pointi moja moja na wapinzani wetu, lakini kikubwa ni kwamba hatujakuja kuwafunga, tumekuja kuwapa onyo kwamba waheshimu timu kubwa, timu ambayo sita kwa Afrika, timu ambayo imeweza kuchukua kombe mara 4 mfululizo, timu ambayo inakwenda hatua ya makundi CAF Champion. Chini wajiulize onyo, kama wanataka magoli waje hata kesho asubuhi tucheze mpira sisi na wao.
Saa 8 mchana.
Hata akitaka kikosi cha jua sisi tunacho, cha mvua tunacho, kikosi cha hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe wachague, wataka dono wataka ugali hivyo. Yeah.
Kwa hiyo nahisi kabisa hii draw ya leo, sare ya leo inadhihirisha dhahiri kwamba hizi timu mbili sasa hivi zinawezana au?
Yeah, sio kama zinawezana. Mchezo wa mpira una matokeo matatu: kufunga, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo haya yote ni matokeo kwenye mpira, lakini hata wao wenyewe wakirudi watajua ya ukubwa wa Simba. Hatuudhihirishi kwa maneno na propaganda, tunaudhihirisha kwa kupewa kalimati na mayai, waendelee kujazwa upepo kwamba wana timu kubwa. Tuwaambie tu timu yao ni ya kawaida, yaani hawana tofauti na Ndanda, hawana tofauti na timu daraja la kwanza.
Gwambina.
Leo wameanguka anguka sana. Kama wanataka mpira wa magoli kesho asubuhi ama saa 8 mchana waje hapa Taifa, tutacheza na tutawafunga.
Saa 8 mchana.
Hii ya leo ni onyo.
Enoke Madrid wanamtaka. Enoke Baka Madrid wanamtaka.
Jinsi ulivyoona uchezaji wa Mayele, kwa sababu Mayele alikuwa ni mchezaji ambaye anasifiwa sana.
Sijamuona uwanjani mimi leo, sijamuona. Kwani alikuwepo?
Enoke
Inaonekana kabisa.
Alikuwepo? Na kuuliza wewe alicheza leo?
Madrid wameposti.
Mimi sijamuona.
Baka wanamtaka Enoke.
Mimi sijamuona.
Hii hapo wameposti.
Yaani mchezo wa mpira, mpira una matokeo matatu, lakini wao wenyewe wamejua, wameelewa kwamba wanacheza na timu gani, na sisi hatuna papara za kuwafuata kileleni.
Enoke wameposti Madrid kwenye Instagram.
Sisi muda wote tunaibuka na tunaenda kukaa kwenye nafasi yetu, ila leo wakienda kulala wataota kile ambacho kimekuwa kimetokea kwenye uwanja wa Mkapa leo.
Noma. Enoke Baka Varane.
Binafsi tumesema tunawapa bro, hebu nyamaza kidogo.
Replacement ya Ramos.
Binafsi tuliolifanya leo ni onyo, linaitwa mama mkanye mwanao. Hii ni Simba, huu ndio ukubwa wa Simba na mpira unavyochezwa unaonekana. Waambieni hivi, watakapoenda kulala wasisahau na maji ya kunywa, aidha washushie na waoge na mo 29, maana wana jasho na wamechoka sana. Yeah. Hapana, sisi tumiza sana kwa sababu ni matokeo ya mpira. Congratulations kwa wachezaji wetu, tumepokea matokeo mpira ambao sisi wana Msimbazi tulikuwa tunauhitaji. Tumekuja kuwafundisha tu kwamba wasijisaulishe kwamba Pablo Franco ni kocha ambaye amefundisha Madrid.
Sisi tulichokisema na mnukuu CEO, sisi hatujagomea kuvaa nembo yao ili wajue. Sisi tunataka TFF watuambie wametumia sheria gani, wametumia kigezo gani, sawa? GSM kuwa mdhamini mkuu, kuwa mdhamini mwenza wa ligi kuu. Sisi ndo tunahoji hiyo. Jana wameweka mabango uwanjani. Wasifanye sisi watoto hatuna akili. Tuna viongozi wako vizuri sana, very professional, wanajua majukumu yao. Unaelewa? Kilichotokea tuliwaambia kama kwenye kikao cha makocha cha ufundi, kama kutakuwa kuna mabango ya GSM hatutoleta kocha wetu. Na kilichotokea ndio hicho tuliwaambia. Na baada ya hapo tukawaambia yale mabango ya uwanjani hatuyahitaji, yatoke.
Toke.
Sawa, yatoke. Sawa. Kupitia kwa waziri wa michezo akawaambia TFF wametoa yale mabango. Twendeni tukashindane kwa hoja, twendeni tukashindane kwa sheria za mpira.
Na yapo yote. Kwa nini wamkatalie kuingia?
Hatuhitaji propaganda nchi hii. Sisi wote ni Watanzania wa nchi hii, sisi wote sawa.
Hamna Yanga, hamna Simba, sote ni Watanzania. Tunapohitaji haki yetu, tunaomba kwa hili serikali isimame na sisi.
Amani.
Sawa, tunaomba TAKUKURU walichunguze hili swala kuanzia chini.
Kweli kabisa.
Haiwezekani, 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 haiwezekani.
Kweli.
Tunacho jaji, kwa nini wamkatalie kuingia uwanjani?
GSM ni mdhamini wa timu ngapi?
Kwa nini wamkatalie kuingia uwanjani? Yeye na familia yake.
Timu tatu ndani ya ligi yetu.
Kwa nini wamkatalie?
Watuambie sheria gani mwekezaji wa Yanga, mdhamini wa Yanga aje aidhamini ligi?
Yeye ni kiongozi wetu sisi, kwa nini wamkatalie?
Watuambie tujue. Kwa hili lililotokea leo, tunawaomba TFF, tunawaomba TFF, tuko chini ya magoti yao, watuambie kwa nini Barbara wamemzuia leo kuingia uwanjani,
Kweli kabisa. Kweli.
Na
Kweli.
watuambie.
familia yake juu.
Sawa, la sivyo, wana Simba tuko wengi, wana Simba tuna umoja.
Kweli.
Sawa, wana Simba tuko wengi, wana Simba tuna umoja.
Ndio. Kweli kabisa.
Hatuhitaji mpira huu, hatuhitaji mpira uingie kwenye vita vya mpira.
Ndio baba. Kweli.
Sawa, tunahitaji hoja ijibiwe kwa hoja.
Ni kweli.
Wanacholeta ni siasa.
Ni kweli kabisa.
Kama Morrison aliyowashinda TFF wakaenda kasi, hoja ikajieleza, Morrison ikashinda. Tunahitaji hoja ziende kwa hoja.
Ni kweli.
Hatuhitaji mpira wa manyanyaso. Tunakuja tunacheza mpira fair uwanjani. Kiongozi mkubwa CEO, sawa, CEO wa Simba mkubwa, unamzuiaje?
Kweli.
Kama kuna shida, kama Barbara alikuwa na shida, TFF inabidi waandike barua, sawa, mapema kabisa ya kusema kwamba viongozi hawa hatuwataki wafike. Kwa nini mtu anafika hapa unamzuia kiuni? Huu ni uhuni, huu ni ushamba. Unaelewa? Huwezi kumzuia kiongozi, ameshafika, anaingia na tiketi yake kaishakata, unamzuia kwa nini?
Unamzuia mlangoni.
Unatumia vigezo gani? Tunataka TFF watuambie wametumia vigezo gani kumzuia CEO wetu kuingia uwanjani akiwa na tiketi yake amekata, akiwa na familia yake.
Na ni kwa nini asiingie?
Kama kuna tatizo wangemwandikia official letter, sawa, wangetuma, unaelewa?
Afike uwanjani.
Wangetuma, wangesema kwamba CEO hatutaki, tungejua tungefanyaje, sawa?
Kwa nini wamkatalie?
Sio mpaka sasa na hoji tiketi kakata, nani anamrudishia gharama yake? Gharama ya mafuta kutoka kwake mpaka kuja hapa, nani anamrudishia? Uhuni wa nchi hii.
Na ni kwa nini? Tunataka sababu.
Tunaomba, ngoja niombe kitu kimoja. Tunaomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa Suluhu, tunaomba kwa ili asimame na mwanamke mwenzie.
Tunataka sababu. Na sababu juu tunataka.
Huyu ni mwanamke mwenzio. Huyu ni mwanamke mwenzie, anaonyesha nembo ya Tanzania, anaonyesha ukomavu wa nchi kuongoza taasisi kubwa kama Simba. Sawa? Anaonyesha ukomavu mkubwa sana. Tunaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asilichukulie kimasiala hili swala. Hili swala lina usiasa ndani yake wa kimpira. Kuna viongozi wa TFF wanahitaji kunena mambo yao na familia. Sio mpira. Sisi hatuwataki. Hatutaki watokee kama kina Jamal Aziz. Hatutaki kutokee mpira huu vita. Hii ni nchi yetu. Hatuhitaji vita vya kisiasa viingie kwenye mpira. Tunahitaji mpira uchezwe uwanjani. Tunahitaji hoja iende kwa hoja, pointi za msingi. Sawa, Barbara ana pointi za msingi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Barbara ana hoja za msingi. Sisi sawa, GSM anathamini Yanga. GSM mtengenezaji wa jezi Yanga. GSM sawa, ndo anaivisha, anailisha, anaifanyia kila kitu Yanga. Simba tuna mtu anaitwa Vunja Bei. Sawa, Vunja Bei ndio anatengeneza jezi za Simba na ndo msambazaji wetu. Unapotuvae nembo, ikiwa sisi tutamtangaza GSM kuuza jezi pamoja na magodoro yake. Sasa mnatuweka kwenye hali gani? Hii ni nini? Mbona ukilitimba? Elimu yangu fupi sana, lakini hata nikifikiria. Sawa, swala naona ni ukiritimba TFF wanaofanya. Sawa, ninachokisema kitu kimoja, hatuhitaji siasa, hatuhitaji siasa. Tunahitaji mpira uchezwe uwanjani, tunahitaji hili swala la Barbara, sawa. Hili kwanza sio swala la Barbara. Hili sio swala la Barbara. Hili ni swala la mpira wa Tanzania. Hili ni swala la mpira wote. Hili swala ni la tunahitaji sawa. Mpira wa Tanzania hii uchezwe fair. Sawa. GSM ana pesa. Afanye pesa yake kwa maendeleo ya timu yake ya Yanga. Sawa. Hatuhitaji haya mambo. Ulaya wameweka fair competition. Fair competition ina maana kubwa. Sawa, ina maana kubwa sana. Sawa. Maana ile kwamba GSM alikofikia hawezi kuwa mdhamini mwenza wa ligi. Tayari ana timu tatu. Kazi
Pamoja sana, pamoja sana.
wapi? Asante, asanteni sana. Asanteni.
Sikiliza, nasema hivi. Sikiliza, naombeni kidogo, naombeni kidogo wewe. Galilaya.
Ni kweli.
Watu kuto kuingia uwanjani.
Ni kweli kabisa.
Vita vya mpira.
Eh.
Kama sio Barbara amesema, na sisi wote wana Simba tuko nyuma yake kwamba GSM hawana
Ni kweli. Ni kweli.